Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amewataka wamiliki wa maeneo ya kazi kuzingatia usalama na afya mahala pa kazi. Akizungumza katika hafla ya kufunga mafunzo maalum ya usalama na afya mahala pa kazi kwa wakaguzi wa OSHA ambayo yamefanyika jijini Arusha, Waziri Mhagama amesema kila ajira zinapozalishwa zinaenda sambamba na ajali pamoja na magonjwa. Hivyo waajiri wanapaswa kuhakikisha wanazingatia usalama kwa wafanyakazi wao. Amesema kukua kwa haraka kwa teknolojia inayotumika viwandani na maeneo mengine ya kazi kunagusa moja kwa moja afya na usalama kwa wafanyakazi.
Wanatakiwa wakumbushwe ajira zilizotengenezwa kwenye maeneo yao ni lazima zitaenda sambamba na ajali. Kila unapotengeneza ajira umetengeneza ajali, na kila unapotengeneza ajira umetengeneza magonjwa. Yaani wala hatuwezi kukwepa, hivi vitu vinakwenda sambamba. Kwa nini OSHA tupo? Ni kwa sababu tunataka afya, usalama mahala pa kazi. Maana yake ni kwamba kama pasingekuwa na wafanyakazi tusingehitaji usalama wala tusingehangaika na afya. Kwa hiyo eneo lolote ambalo limetengeneza ajira ni lazima litatengeneza ajali na litatengeneza magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa kama hivyo ndivyo, waajiri wanatakiwa kujua tu kitu kimoja, tena kitu chepesi tu: magonjwa hayo na ajali eneo la kazi yanazuilika, yanaweza kuzuilika, wala hakuna muujiza, yanazuilika. Kama unatambua kwamba ukitengeneza eneo la ajira ni eneo la kazi, ni lazima kutakuwa na ajali na kutakuwa na magonjwa. Kwa hiyo haihitaji wala fomula ya ajabu kutambua kwamba unaweza pia ukazuia ajali na ukazuia magonjwa. Na kama hivyo ndivyo, waajiri wanatakiwa kufanya kitu kidogo tu, kujenga utamaduni wa kujiasesi wenyewe na kuzingatia taratibu tu ambazo zitapelekea kuwepo na kinga zitakazozuia ajali na kujenga usalama wa afya za wafanyakazi katika maeneo ya kazi.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda amesema wameshirikiana na shirika la kimataifa la Workplace Health Without Borders, ambapo shirika hilo linafanya kazi nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Pia lengo ni kuwajengea uwezo wakaguzi wa OSHA kuhusu masuala ya usalama na afya ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Aidha, shirika hilo limetoa msaada wa vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kwa ajili ya kufanya kaguzi mbalimbali maeneo ya kazi.
Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali na magonjwa sehemu za kazi. Lakini mkakati wa pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zinazoendana na lengo la kuanzishwa kwa wakala huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili la kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora pamoja na kuwa na vifaa ni kujengea watumishi wetu uwezo ili waweze kufikia lengo hilo la kitaifa. Hivyo kwa pamoja kabisa tuliona kwamba tuna haja ya kuandaa mafunzo ambayo yameratibiwa kati ya OSHA na shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Workplace Health Without Borders ambalo lina makao yake makuu Canada.
Nao washiriki wa mafunzo hayo toka OSHA wamesema elimu walioipata wataitumia kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi, hususani kaguzi mbalimbali watakazokuwa wanazifanya. Kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka OSHA TV Online, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.